Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoani hapa Daniel Shila amesema tukio hilo limetokea shuleni majira ya asubuhi wakati mwalimu akiwa anakagua wanafunzi watoro, ndipo mwanafunzi huyo alimkata panga mwalimu wake akiwa darasani.
Baadhi ya wanafunzi waliweza kuwaleta wazazi wao, lakini huyu mwanafunzi kwa utovu wa nidhamu uliopindukia alikuja na upanga akiwa ameuficha kwenye nguo zake. Kwa hiyo mwalimu huyu alipokuwa akihoji kwamba kwa nini hujaja na mzazi, mwanafunzi huyu alichomoa upanga na kumshambulia mwalimu, na baadaye akawatishatisha wanafunzi wengine, akapata nafasi akaanza kukimbia, lakini wakaamua kumkimbiza mpaka walimkamata. Kwa hiyo jeshi la polisi linamshikilia kwa kitendo hicho na atafikishwa mahakamani mara upelelezi wa awali utakapokuwa umekamilika.
Majogoro John ni majeruhi wa tukio hilo ambaye anaelezea zaidi namna ambavyo mwanafunzi huyo alivyomjeruhi kwa panga.
Nilipita darasani kuangalia watoro, so kuna wanafunzi huwa hawaji shule siku zingine, siku zingine wakuja wanatoroka. Nikamwambia dogo, fata mzazi aje tuongee, tujue shida nini. Yule akatembea tu hatua kama tatu kwenda mlangoni. Basi alipotoa tu panga haraka akanifuata, akanipiga panga hapa begani hapa. Akanifuata tena kwa mara nyingine, anataka apige kichwa hivi. Ndio nikaweka mkono huu wa kushoto. Kwa hiyo akanipiga panga hivi. Mkono tu ukaning'inia. Yaani alipopiga panga nikaona mkono umening'inia kabisa, so nikata kabisa hapa.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mara Joakim Yembe amesema wamempokea mgonjwa huyo na kumpa rufaa ya kwenda hospitali ya taifa Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi.
Sehemu ya kiganjani, na katika uchunguzi wa awali tuligundua kwamba amevunjika mifupa miwili, bado mkono wake, kidole chake kimoja hakiwezi kufanya kazi, na hivyo baada ya kupata hii huduma ya awali iliamriwa kwamba aende katika hospitali ya ngazi za juu zaidi ili aweze kuhakikisha kwamba anapata huduma ya kusaidia mishipa yake ya fahamu iweze kufanya kazi kama kawaida.
Kutoka Mara, Asha Shabani, EATV.